Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Kaunti mbalimbali zimeshuhudia maandamano yanayoendeshwa na vijana wa Gen Z kulalamikia uongozi mbaya. Hatua hii inajiri licha ya Rais William Ruto kutoa wito wa mazungumzo baina yake na vijana, ila vijana hao walipuuzilia mbali wito huo. Hapo jana akiwa kwenye kaunti ya Nakuru, Rais William Ruto alidai shirika la Ford kutoka Marekani ndilo linadhamini maandamano hayo humu nchini. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Vijana kote nchini wameongoza tena maandamano, huku vijana hao kutoka kaunti mbalimbali wakilalamikia uongozi mbaya wa kaunti na katika serikali ya kitaifa. Wamewataka viongozi kuwajibika katika utendakazi wao. Kaunti ya Bungoma ilikuwa miongoni mwa kaunti ambazo vijana hao walionekana kufanya maandamano ya amani. Walizunguka mitaa mbalimbali ya mji wa Bungoma wakilalamikia uongozi mbaya kwenye kaunti hiyo, dhuluma wanazopitia mikononi mwa polisi, kukamatwa kwa watu kiholela na bila ya kufuata sheria, pamoja na ufisadi. Na alipokuwa katika kaunti ya Nakuru hapo jana wakati wa uzinduzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo, Rais William Ruto alitoa onyo kwa vijana dhidi ya kuandaa maandamano ya fujo, akiwataka kufuata sheria na kuheshimu demokrasia ya taifa hili.
We want a peaceful nation. Kenya is a democracy. There is no room for anarchy. There is no room for chaos because we are a democratic nation. We vote, we elect leaders. And we vote democratically to elect leaders. We don't change and we cannot run our country using chaos or revolutions or anarchy.
Kiongozi huyo alifichua madai ya shirika moja kutoka Marekani kwa jina Ford Foundation kwamba ndilo mdhamini mkuu wa maandamano ya vijana nchini, licha ya hapo awali msemaji wa serikali kudai kwamba huenda taifa la Urusi ndilo linadhamini maandamano hayo. Rais ameonya shirika hilo dhidi ya kujihusisha na masuala ya ndani ya Kenya.
Those who are behind the sponsoring the chaos in the Republic of Kenya, shame on them.
Rais alisema yuko tayari kufanya mazungumzo na viongozi wote ili kuunda serikali itakayotafuta suluhu la ukosefu wa ajira, kuimarika kwa uchumi miongoni mwa masuala mengine. Vijana hao walipuuzilia mbali wito wa Rais William Ruto wa kutaka kushiriki katika mazungumzo ya kitaifa. Walidai hawana imani na mazungumzo hayo, ila walimtaka rais kuanza kutekeleza matakwa yote waliowasilisha kwake. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Felix Wanjala.